Je, ulishawahi kufikiria labda kwamba kwa nini duniani mambo ni mawili mawili? Mwanaume na mwanamke, wanyama wa kike na wa kiume, mambo yote huwaga ni mawili mawili. Haliwezi kuenda jambo likiwa jambo moja pasipo na jambo lingine la pili lenye kushabiana au kufanana. Na ndio maana unakuta hapa duniani kuna dini za Kikristo na Waislamu. Ukienda kwenye chama kuna CCM na Chadema. Ukienda kwenye mambo ya michezo kuna Simba na Yanga. Kumbe hata Mungu na shetani vitu viwili viwili, na maana hakuna shetani bila Mungu. Ili jambo liweze kunoga, jambo liweze kwenda vizuri, lipate ladha, ni lazima liwe na upinzani. Kwa hiyo kumbe hakuna shetani pasipokuwa na Mungu. Kwa hiyo haya mambo kumbe hata sisi wanadamu angekuwepo tu Mungu, na maana tungemjua tu Mungu, tungekuwa tunajua mema tu. Sasa hii ya upinzani sijui ilitokaje. Na ndio maana Mungu aliplani kufanya vitu viwili viwili. Vitu viwili viwili. Hivi vitu viwili viwili vina maana gani hasa katika maisha ya wanadamu?